Kuna usemi ambao huwa unatawala sana kwa watu ambao wanatokea Arusha kutokana na meno yao kuwa na rangi. Sasa leo nimekutana na profesa kutoka chuo cha Mandela ambaye amebuni au amegundua mashine ambayo inachuja madini ambayo huwa yanasababisha meno ya watu wa Arusha kuwa na rangi rangi.
Naitwa Askwar Hilonga, ni profesa wa chuo cha Nelson Mandela kilichoko Arusha, taasisi ya Afrika ya sayansi ya Nelson Mandela. Tuko hapa kwenye maonesho ya biashara kati ya Tanzania na Italia, na mimi nimekuja na ubunifu wa nano filter. Huu ni mtambo wa kuchuja maji, unatoa maji safi na salama, tunaondoa bakteria, tunaondoa microorganism wote aina zote, fluoride inayoharibu meno na mifupa. Kuna kitu wanasema meno ya Arusha. Hakuna meno ya Arusha jamani. Issue ni fluoride tu imechakachua meno ya watu. Lakini sisi tuna uwezo wa kuiondoa kwa viwango vinavyokubalika na WHO na TBS. Na pia tunaondoa madini tembo, hayo yanaitwa heavy metals. Kwa hivyo tunapata maji safi na salama. Sasa hivi malengo yetu makubwa ni kupeleka shule filter hizi kwenye shule za serikali. Tumeona ndio kuna uhitaji mkubwa, watoto wanahangaika na magonjwa ya tumbo na minyoo na nini, tunaweza kuwapatia maji safi na salama. Kwa hiyo tunafanya maongezi na wadau mbalimbali sasa hivi kuhakikisha hizi filter zimewafikia wengi. Huko majumbani pia tunazipeleka. Kampuni iko Njiro, Arusha. Yeah.
Umesema hakuna meno ya Arusha, tukimaanisha yale meno yanakuwa kama ya Yes. Labda chanzo sasa cha yale meno yanakuwa ni nini?
Chanzo cha hayo meno ni madini fulani yanaitwa fluoride. Fluoride ikizidi kwenye maji zaidi ya kiwango cha miligram 1.5 kwa lita yanaharibu meno na mifupa. Kwa hiyo hayo madini yana uwezo wa kuondolewa kwenye maji. Kwa hiyo ndio sisi tunayaondoa kwa kutumia mtambo wetu wa nano filter.
Na huu mtambo mmeutengeneza wenyewe hapa hapa kwa kutumia labda vifaa kutoka wapi na wapi?
Huu ni ubunifu wetu hapa, mimi profesa wa chuo cha Nelson Mandela, na tunatumia material hapa hapa nyumbani. Tunatumia mkaa maalum unaotokana na mifupa ya ng'ombe unaotokana na shirika la serikali la Ngurudoto Defluoridation Unit, lakini pia tunatumia mchanga, tunatumia membrane. Kwa hiyo ni integrated filter. Nano filter ni mtambo ambao uko integrated, umeunganisha material mbalimbali na section mbalimbali kuhakikisha tunapotoa maji safi na salama kwa wote.
Na labda profesa, mmejaribu kuconvince watu kutokana na sasa hilo ni tatizo kwa watu ambao watakuwa wanazaliwa Arusha na wanakuwa kupata yale meno. Mmejaribu kufanya kuconvince kuona kama watu wanaweza wakazinunua kwa wingi, zikawa zikafungwa kwenye mashule na ikiwezekana hata kwenye baadhi ya watu kununua kwa ajili ya kuzitumia majumbani.
Ndio tumetoa ushawishi mkubwa kutoa elimu kwa wananchi kujua kwamba tuna uwezo wa kupambana na ile tatizo la fluoride na pia magonjwa ya tumbo. Tumeshatoa elimu kwa watu wengi na sasa hivi wanaonufaika na maji haya ya nano filter wako kama 400,000 hivi. Yeah.
Na hao ni mashuleni au ni wapi?
Kukichanganya mashuleni na vituo vya kutoa huduma za nano filter, kuna vituo vya nano filter tunachuja maji na kuwauzia, lakini mashuleni pia na majumbani ukichanganya wote hawa wanazofika kama 400,000 hivi. Tuko Arusha, Mwanza, kidogo hapa Dar es Salaam, Kizimkazi kule Zanzibar na maeneo mbalimbali ya Tanzania, pia kidogo Kenya na Zambia. Yeah.
Na labda mtambo kama huu mtu akitaka kuununua anaweza kaununua kwa bei gani?
Mtambo wa familia kama huu ni shilingi 500,000, ukifungiwa ukutani na kwa 600,000. Kuna style fulani ya kufunga ukutani 600,000. Kwa shule inaenda kuanzia 2,500,000 hadi 13,500,000 kulingana na vitu ambavyo tunavijenga pale, infrastructure, vitu gani vinahitajika.
Ubunifu huu wa simenti unatumia pozolana asilia kwenye uzalishaji wa simenti yenyewe, na ukitumia pozolana asilia kuna faida tatu unaweza kuzipata. Faida ya kwanza ni kwamba unapunguza gharama ya uzalishaji moja kwa moja, na hii inasaidia kushusha bei ya simenti. Na pili, inapunguza hewa ya ukaa, kwa hiyo inasaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira katika uzalishaji wa simenti. Na mwisho, inasaidia kupunguza matumizi ya nishati yanayotumika kwenye uzalishaji wa umeme wa simenti. Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo yanatofautisha na simenti, uzalishaji wa simenti kwa njia ile ya kawaida. Na lingine la uhakika kabisa ni kwamba simenti hii uimara wake uko mkubwa ukilinganisha na simenti hii ya kawaida ambayo tunaitumia kwa sasa.
Ukimwambia mtu pozolana bado ni msamiati kwa mtu wa kawaida kuelewa.
Pozolana kwa lugha nyepesi, pozolana asilia ni aina fulani ya udongo wa mfinyanzi. Natumai watu wengi wanaofahamu udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo kuna aina fulani ya udongo wa mfinyanzi ambao unaweza ukatumika katika kuzalisha simenti.
Na utofauti wa hii simenti ambayo mnazalisha na simenti ambazo tumezizoea ni ipi?
Tofauti kubwa kama nilivyoeleza ni kwamba ina ubora, uimara wake ni mkubwa sana. Ni mkubwa ukilinganisha na simenti ile ya kawaida. Nafikiri kila mmoja anafahamu kwenye mifuko ya simenti wameandika 32.5 na nyingine wameandika 42.5. Sasa hii ambayo tunatumia pozolana asilia inayo 50. Inayo kwa wastani inayo 50, kwa maana kwamba baada ya siku 28 ya kutengeneza zege yako, uimara wa simenti yako inaweza kufikia 50 kwa wastani. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa tulioiona hadi sasa.
Na labda zinapatikana au ndo bado yuko katika hali nani za ugunduzi?
Kwa sasa kwenye tafiti tumefika mwisho, tunaweza kusema mwisho kwa maana hati miliki ya tafiti hii imeshafanyika BRELA. Kilichobakia sasa ni uzalishaji. Kila mmoja anafahamu kwamba kiwanda cha simenti uzalishaji wake sio sawa na viwanda vingine vidogo vidogo. Inahitaji uwekezaji mkubwa ili simenti nyingi iweze kuzalishwa kwa matumizi mbalimbali. Iwe matumizi ya ujenzi wa nyumba za kawaida, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa mabwawa ya maji na kadhalika na kadhalika.